Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Tuseme kama vile anatoa taarifa. Anatoa taarifa ya
TAKUKURU ndo anakuja kumaliza.
TAKUKURU pamoja na taasisi nyingine.
Na taasisi nyingine.
Yes, yeye na kazi yake ni kutoa tu taarifa kwamba fedha uliyopeleka serikali, fedha uliyopeleka sehemu fulani haijatumika vizuri. Kwa hiyo taasisi nyingine zinakuja sasa kuangalia kwamba kwa nini haijatumika vizuri, ni nani ametumia vibaya au ni nani amehusika katika kuharibu hiyo fedha ambayo inakuwa imepelekwa katika hiyo taasisi husika. Kwa hiyo baada ya hapo CAG inaishia tu hapo kwa mamlaka ya CAG ambayo anayo kwenye nchi kama ya kwetu Tanzania. Yeye anatoa report, then baada ya hapo zile mamlaka nyingine. Kuna baadhi ya nchi ambazo zinafanya hicho ambacho nakisema kwa sababu ni mifumo ya ukaguzi. Kuna baadhi ya nchi, kwa mfano nchi kama Msumbiji na baadhi ya nchi ambazo ni francophone, zile ambazo zinazungumza Kifaransa kama Cameroon, Mali, kwa ambako tumesikia mapinduzi, wale ofisi zao za ukaguzi zinafanya hicho ambacho wengi mnakipenda au mnakitarajia, kwamba yeye anafanya ukaguzi, anatoa ripoti, alafu anaenda kuwasue au pengine kuwa prosecute, yes, kuwafungulia mashitaka wale ambao wamehusika kwenye zile ripoti na anawafunga.
Yaani
Kwa hiyo CAG anafanya chochote ambacho chain nzima ya accountability yeye anakuwa nayo. Lakini kwenye hizo kama nilivyosema, hizo nchi ambazo zinazungumza Kifaransa pamoja na baadhi nchi ambazo zinatumia mfumo unaoitwa judicial system ya audit ambayo inafanya hivyo vyote, toa report, ya I mean, inafanya ukaguzi, inatoa report, inawafungulia mashtaka wale ambao wamehusika katika mambo mbalimbali yanayobainika kwenye ripoti, na pia wanawafunga kama wanakuwa wanafungwa kabisa.
Kwa hiyo hii inategemea sasa na issue za kikatiba.
Issue za kikatiba na mfumo ambao tumeirithi nadhani kutoka kwenye hiyo miaka mbalimbali pia. Kwa hiyo kwa mamlaka ya CAG wa Tanzania, yeye anaishia kwenye kutoa ripoti na kuiwasilisha bungeni, ambapo sasa bunge linajadili pamoja na kuchukua hatua nyingine ambazo zinazofuata.
BT Busy Traffic.